Ukafanya nigailishe ile shughuli niliyokuwa naifanya pale kwa ajili yako. Haya, kulikoni?
Unajua dada yangu, kuna familia nyingine zina matatizo sana. Yaani kwa mimi ninavyojua, ukishamuoa mwanamke haruhusiwi kurudi kwao mpaka atakapopewa talaka tatu. Lakini ile familia imeweza kumpokea binti yao ilhali mimi sijatoa talaka. Sasa nikawa nimekwenda kwa ajili ya kumchukua mke wangu. Lakini baada ya kufika pale nilikuwa nimechelewa sana, nitegemea ningewakuta usiku naondoke na mke wangu usiku kimya kimya. Ile imenibidi nilale. Wakati nimejilaza pale nje nimekubali kuliwa na mbu kama niko bandarini kule Kitopeni. Nashangaa alfajiri naamshwa na maji ya baridi hatari. Nakuja kuangalia hivi, kikundi cha washengeshaji kimesimama. Kila mtu anasema ya kwake. Mwenye kutukana anatukana, mwenye kuchamba anachamba, mwenye kila neno chafu ambalo anajisikia kulisema alikuwa analisema. Lakini mimi nikasimama kwenye msimamo wangu wa kwamba nataka, nimekuja kufuata damu yangu. Kwa maana mke wangu ndo kabeba nini kijacho wetu. Lakini wote wajifanya kama vile hakuna kinachotokea. Kinachonifanya mpaka mimi nakosa raha au kunisikitisha. Mpaka mke wangu mimi na yeye anajifanya kushadadia tena kuongea maneno machafu. Nikasema nitawaanzishia shengesha. Mwisho wa siku kaanza kupiga kelele wananitisha. Ila mimi nasema kabisa, hii haijaisha na ishi mpaka iishe. Mimi mke wangu narudisha nyumbani na maisha yanaendelea. Haiwezekani mimi nikaonekana kama lofa ila hadi nimelipa mahali. Mali yangu sio amekula. Na kama amekula mali yangu lazima mimi mali yangu nayo ikae ndani. Mimi sijampa talaka mke wangu, bado nampenda. Watasema wasemavyo, hata kwenye meza ya usuluhishi mimi nitakwenda, ili mradi tu mke wangu arudi katika himaya yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nimejikuta nimemwagiwa maji wakati niko nimelala na baridi la asubuhi kama unavyojua.
Yaani tuseme wamekumwagia maji. Au sijakuelewa vizuri?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Yaani ile familia ni changamoto. Sasa kwa nini wanakudhalilisha hivyo kakaangu? Yaani mimi sijisikii vizuri. Kwa nini wanakufanyia hivyo? Kama hakutaki si wakwambie tu. Sasa kwa nini wanakuzungusha na mtu ana damu yetu? Lengo na nia yao haswa ni nini? Mbona mimi siwaelewi? Mbona wanakuwa Waswahili sana wale watu? Na hii mimi siwezi kukubali. Kwa nini wakumwagie maji, wakudhalilishe na baridi hilo la asubuhi ndugu yangu kama nakuona ulivyotoka kuganda? Yaani wanakera. Ila mimi nisikukatishe tamaa kakaangu. Mimi bado tu nitakuwa upande wako. Kwa kuwa yule wifi tayari ana kijacho chetu. Hatuna jinsi, we pambana na kila hali. Wakati mwingine na panic, si unajua damu nzito kuliko maji. Lakini jambo libaki pale pale, we ng'ang'ana, upambane hadi tone la mwisho. Mtoto wetu tutamlea wenyewe mpaka anapozaliwa. Haiwezekani hilo tumbo tulieke sisi afu alipeleke kwao wakahudumie wengine. Tunataka tuhudumie sisi wenyewe. Na mimi kama shangazi sitaweza kukubaliana na hilo.
Haina shida. Sababu hata mwenyewe sitamani sasa hivi kupoteza familia yoyote ile. Sio familia ya kuzaliwa nayo wala familia ambayo nitakayoianzisha. Kwa maana maisha yashabadilika sasa hivi.
Sawa, nadhani upande huo tushamaliza, tumefunga, kitabu tumekifunika. Relax, dadako nipo. Ila sasa, si umeona pale nje nilioalika watu pale? Jambo ndio lishakuwa lelelele, jambo jeupe, tunalo tunatamba nalo. Ndio nataka ndio niko namweka ndani mtoto wetu kwa ajili ya kuendeleza shamla shamla. Mjomba,
Jua swala hilo ndo shaka, niseme limeisha.
usiniangushe sana kutegemea. Si unajua tena tupo wawili tu hapa.
Limeisha.
Sawa. Basi acha mimi niende nikaendelee na shughuli za kummalizia huko ndani.
Haina shida, ngoja niende kuweka mipango yangu sawa hapa kichwani fresh.
Nyie twendeni jamani.
Kwani wewe mlango unafunga masaa 10 au?
Na hebu nipishege mimi. Alafu habari za kunipelekesha pelekesha kama mtoto mwenzio sipendi.
Sasa mimi nimefanyaje jamani?
Wewe una dogo wewe jamani. Haya, we mwenzetu vipi? Asubuhi yote hii ukanyaga kwenye uwanja wa watu, hata huyo kuku mwenyewe.
Ajanya.
Yaani Makaindi, huwezi amini. Leo mwenzako naumwa. Hapa natoka hospitali. Lakini sasa kuna jambo mimi nimelishuhudia. Nikasema acha niende hospitali. Nikitoka nipitie nikalimwage, maana naona limenikaa hapa.
Hebu subiri kwanza we dada nikuulize. Hivi kwenye umbea wako huo unalipwa au inakuwaje? Maana naona yani umbea umepamba moto sasa hivi kukicha tayari una jambo jipya. Haya mwenzangu, tuambie unalipwa shilingi ngapi?
Na ndio maana unaona hata kunenepa hanenepi.
Anavojua sasa kuanja anja na umbea mpaka asubuhi. Na sidhani kama kalala.
Kama kulala kalala, ila kuota kaota maluelue. Anaota anaongea na sisi, maana naona huko wangu wewe umekukaa sana wewe.
Hivi mna taarifa kuwa Kalunde leo amekuwa ndani?
Kazi hiyo.
Alafu mnaniambia mimi ni mbea. Haya, kinachoshangaza hapo ni kipi?
Babu we, kushtuka ni kawaida. Kwanza hizo taarifa zenyewe wala hazina umuhimu muda huu hapa.
Sio rasmi Madina, lakini wewe ndo kwanza umeruka kabisa.
Hii hasa kushangaa kawaida. Huyo Kalunde akaekwe ndani. Kweli kabisa? Yaani bora hata angechukua mbwa akamweka ndani, lakini sio Kalunde. Hivi kweli yule mama anajitambua? Alafu nikwambie kitu, hatuna hata shida na stori za mtu wala habari za mtu.
Hata mimi nahisi hajitambui. Lakini hamwezi kuamini kinachoniuma mimi ni Kalunde. Unajua Kalunde mimi alikuwa ananipa 5,000 vyake nikimfumaga huko kwenye mapori. Sasa leo anayekuwa ndani, mimi hela naipata wapi?
Hey.
Maana hata hiyo hela yenyewe ya leo ya kwenda hospitali nimefanya kukopa kwa jirani.
Hey. Kwa hiyo mwenzetu tulipata mtaji pale. Ah, mtoto mbaya wewe.
Kidomo kimemkaa swaswa mpaka kukuchuchunge.
Ehe, haya.
Makubwa.
Umemaliza ama una nyingine habari?
Nimemaliza.
Kama umemaliza naomba mama utuachie uwanja tupite. Tutolee kiwingu mbele.
Madina, nimekwambia naumwa. Yaani hapa ndo naelekea nyumbani. Sio kwamba uailishe safari uingie humo ndani unigeie chai kwanza ninywe.
Chai tena.
Hivi wewe na wazimwe? Yaani wewe unachoona kabisa hapa ndo mguu, kiatu kinalia tena unataka chai. Wewe unavyoona kuna mpikaji chai hapa.
Hivi wewe kumbe wewe umbea wako unaendekezwa na njaa. Huyu ana njaa.
Mama Kaindi, mimi lini nimekuja kwako nikakwambia nataka ugali?
Leo ndio umeanza, si umetaka chai au?
Chai.
Basi sawa, Mariam Kipini, naomba unige maji ya kunywa.
Hey.
Mi habari hizo tena sizijui, naondoka zangu.
Mtoto ana roho huyu.
Hey.
Pale hujazaa Mama Kaindi. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe hebu nenda kwanza binti. Eh? Hebu peleka kwanza habari kwa wengine huko wanataka habari za moto moto. Ya mama, hii kazi shughuli.
Kitoto kimbea hiki jamani. Hakitulina jambo na kwambia ni kinavujiwa, kikipata jambo kinavujiwa.
Yaani huyu ndo wale wanaosema kwamba kifua changu kimiliki maziwa, kimiliki naombea. Hapana. Yaani huyu akikaa naombea anabanwa pumu. Hem, tuondoke kwanza.
Aya, Samson Chazi. Na kuona mwenyewe upo kwenye ubora wako. Unaenyeka enyeka tu sehemu za watu. Nikiangalia hapa chini mabibu hakuna. Juu hakuna korosho. Aya, wewe kinachokusubirisha hapa nini? Nakuuliza kinachokusubirisha hapa nini? Kwa hapa unamsubiria Kalunde. Kwa hiyo ina maana wewe hujui kama huyo Kalunde unayemsubiria hapa amewekwa ndani. Ni mwari na hajulikani anatoka leo, anatoka kesho, kesho kutwa wala mtondogoo. No vijora, No tight. Sasa hivi ni mwendo wa kanga. Haya, wewe kinachokusubirisha hapa nini? Au ndo mmeshapanga atoroke labda aje hapa? Eh?
Ili balaa. Kwa ina maana muda wote nimekaa hapa na nicholesha.
Astaghfirullah lazimu. Dunia imeisha. Kalunde dada. Wewe si umekwa ndani wewe? Oh, siku zote nasikia watu wasungo. Yaani wewe ndo msungo, leo umenifundisha maana ya usungo ni nini? Huoni kama unamwazilisha mama yako shoga yangu? Au unataka wale mama alioalika wakufunde wewe, wakijua ili swala, wamchukulie mama yako ni mtu aina gani? Upo timamu wewe lakini. Angalia kile kisura chake.
Na kushangaa na mingo yako afu mwenzangu hata hujaniambia yani. Wewe ukaamua kunicholesha hapa nikae. Sasa nilikuwa namsubiri nani? Bila huyu ningejuaje?
Mpenzi wangu, yaani imekuwa ghafla tu, mimi sikupanga iwe hivi. Mama, yani mama yote ndio kasababisha, na mimi sipendi mambo haya.
Wewe, yani unamuita kikaragosi wako mpenzi wangu mbele yangu mimi. Wewe una akili sawa sawa? Ina maana wewe hujui kama friji langu aligandishi unamuita huyu baby ili nikifika kule niseme vizuri ni mpenzi wake, si ndio manake? Nisikilize Kalunde. Wiki mbili zilizopita na kudai 5,000 yangu. Sasa kwa hili la leo ni 5,000 tena, ina maana ni shilingi 10,000. Hapa sinyanyui mguu mpaka unipe langu.
Kasi shoga yangu, hapa nilipo sina hata shilingi 100, sijatembea na hela. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nivumilie mpaka jioni, nitahakikisha natoroka ili nikupe hela yako. Naomba usinifanyie hivyo, na mimi sitaki mtu yoyote yule ajue, kwa sababu watu wakijua mama yangu atadhalilika, na mimi sura yangu nitaiweka wapi jamani?
Hapo kwenye kutoroka swadaka. Kama ulivyotoroka ukaja kwa bwanako, hiyo kauli yako ya kutoroka iwe kweli. Utoroke kwenu uje kwetu sisi, uniletee hiyo hela. Yaani siku ya leo ikipita, kesho unaniona kwenu.
Sawa kasi, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Hiyo ni laana hiyo.
Ehe, hata bora nimekuona mama. Nataka hela yangu hapa, nataka pesa yangu nikaenjoy huko. Mnazi Mmoja.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani unanisimamisha barabarani hujui hata nenda wapi. Unanipotezea muda eh?
Kama huyu angekuwa hana akili timamu usingempa kazi.
Ili nalo lione kwanza. Mipua bwiku.
Na wewe chembosi atongeki kichwa chako hiko.
Hebu kwanza, kwani vijana vipi hapa? We mama, mbona sielewi kitu gani?
Hivi unajua huyu mpuzi huyu naona kabisa kama anataka kunipanda kichwani. Yaani mwanzo na mwisho ni leo kuniona niko kwenye safari zangu na kunisimamisha. Sio, umenielewa? Ulishadai hela yako nilishakupa na nikakwambia nitakupa. Nilikutafuta nifanyie kazi, subiria nitakutafuta nikulipe.
Mama, hebu doze doze. Kwa hiyo hela anaodai yeye ni ya nini?
Ile kazi niliyompa kwa sababu ya bwana Alinogi na wewe. Na kazi yenyewe tulishamwambia kwamba kazi haijafanikiwa mpaka leo bwana Alinogi kakung'ang'ania.
Wewe cheusi ukafanya weusi kapo ya mbwa. Kinachokufanya leo utusimamishe hapa kudai hela ni ushampa hela wewe? Ushawahi kumpaga hela?
Alimpa elfu hizi 2,000.
Ndio.
Wewe unakuja kudai hela nini wakati mimi na wewe tushanjunjana siku ile? Tumemalizana mimi na wewe au?
Ah!
Mimi na wewe tulimalizana siku ile ile kwa sababu aliniambia mimi nataka 50,000, nikamwambia 50,000 sina. Nilichojaliwa na Mungu kumpa mtu sio dhambi, nikampa. Wewe hatujanjunjana wewe, unakuja kumdai mamangu hela nini? Mama nawe kwa nini umetoa hela hujanishirikisha mimi?
Nilimuuliza baba. Akagoma kabisa, akasema kwamba kilichofanyika hapo ni kazi kama nilivyomtuma. Hizo habari sijazijua. Alafu wewe
Yaani unachuma tu na kama vile kuna kikoba chako umeweka.
Kwanza mdogo wangu tulia. Tulia, nataka nimpe ya mwingie masikioni na kichwani na miguuni. Kwa hiyo wewe upewe utamu, upewe na hela, inahusu.
Hivi wewe mama ulisemaje? Nakudai shilingi ngapi? Shilingi 13,000.
Nakudai. Baki ule unipatia 2000, ulinipatia 2000, yani alinipatia 2000 pesa ya kuja kuvutia sigara.
Hivi huyu timamu jamani huyu.
Sigara.
Yaani sielewi.
Hebu jamani, hebu tugeni tu hiyo hela tuondoke.
Wewe hapa hela upewi. 13,000. Kwa hiyo ukunishenyenta unishenyente bure, wewe una wazimu.
Hela tunapewa. Hiyo hela tunapata, isitoshe mimi ni baba yenu. Na hilo nilishalipanga kabisa kwamba nakuja kuwa baba yenu. Na hapa tunachotaka ni hela tu, hatutaki mambo mengine.
Wewe kwa hiyo ndio unakuja kwa shida kiasi hicho?
Eh, mimi ndo nilimleta, nakuja kudai pesa makusudi ili akuoe wewe, anakupenda brother man. Wewe brother man. Huyu ni mke wewe.
Yaani wameshaona kwamba hapa kuna hela. Eti yo baba yenu mkwe, mimi sijui baba yenu mdogo, wewe una wazimu.
Jamani, nilikuwa na kijihela humu kimepotea au?
Mama naye unaendekeza.
Mama tena.
Kimepotea. Hebu tupatie hela sisi tuondoke zetu sisi.
Na hiyo kama hela imepotea utailipa.
Kweli amepotea.
We, koma wewe, usinipelekeshe nitakuwa stoi mimi.
Hii tuchukue tumlete magetoni. Aone cha mjinga. Alafu mtoto wako huyu hapa hivi. Njoo geto kule vile vile nikushenyente. Njoo kwa Puff Daddy.
Kwenda huko mtu wenyewe mwambie.
Thubutu.
Sasa hii hela gani? Oh mama, kila siku unanipatia tu 2000 kama pesa ya kufanyia biashara mahindi.
Nipe langu.
Oe usimpe usimnani.
Nikupe hela yako. Nikupe vipi?
Anatania tu. Hebu
Waone kwanza sura zao zilivyowanyondala.
Ovyo.
Kama chungwa lile limeliwa afu likafanywa hivi nakwambia.
Wewe nakwambia njoo geto uje kwa Puff Daddy.
Wewe nenda kule, maajabu gani ulikuwa nayo? Hem, tuondokeni.
nani wewe tulia.
Alafu